Umependeza. Kumbe mzuri hivyo.
Asia.
Dada, ukijumlisha na hii kofia shilingi ngapi?
70,000.
Sawa, haina shida. Fungie.
Asante.
Haya, asante.
Karibuni.
Poa, vipi?
Safi.
Uko poa? Niambie.
Nikwambie nini sasa?
Habari za huko mtaani? Mtaani patamu? Hmm? Patamu? Pamenona? Unajua nini? Sio kama nacheka ni mazuri. Ila nakusikitikia sana mdogo wangu. Kwa sababu maisha uliyoyachagua, muda wowote nitapigiwa simu au nitaletewa taarifa na msamaria mwema yoyote kwamba mdogo wako yupo pale mtaa wakati amechomwa moto. Patamu mtaani.
Unajielewa kweli? Kwa hiyo unaniambia mabaya mimi?
Sikiliza nikwambie, siwezi kukuombea mabaya hata siku moja, kwa sababu hauna chochote unachonibana. Nikwambie tu kwamba tangu uondoke nyumbani, yaani tumeishi kwa furaha sana, kwa sababu tangu uache shule, yaani tuliishi maisha ya tabu sana. Yaani maisha yani ni nyumbani kwetu, lakini tuliishi kwa shida. Hivi unajua kwa shida? Yaani mdogo wangu Sala acha hapo Kaero ushapita nako. Mimi ni sahau hapo Kasimu ushachomoa. Ah, sasa ulitutesa. Ila sasa hivi raha burudani. Hey,
Utakuwa ushaanza kutumia ugoro au sio?
sikiliza. Nachoshukuru ni kwamba maeneo ya makaburi yapo. Kwa hiyo utakapofariki au utakaposikia kwamba umechomwa, sisi sitakuja kuzoa majivu kwa ajili ya kwenda kuzika. Mimi nikwambie tu kwamba hongera, endelea kufight mtaani mdogo wangu. Kidume.
Ah! Ama kweli wewe ni kasongo. Yaani unaniambia ujinga.
Mtaani pamekupenda. Umenenepa, umekuwa.
Utakuwa ushaanza kuvuta bangi.
Kijijini.
Ah, asante mwanangu.
Naona nachota maji hapa bwana.
Shakaribia. Eh,
Ndio hivyo nani mandhari ya huko kijijini kwetu.
sema ni kitambo sana mwanangu, shatumani.
Ni kitambo sana tumepotezana. Peter, upo?
Ah, darasani ulikuwaga mtundu wewe.
Acha kunikumbusha enzi hizo. Bwana, kama ulikuwaga na mtindo wa kumzomea mwalimu huyo. Acha basi kunikumbusha.
Ah, toka kipindi kile wewe ulikuwaga hujui kutongoza. Leo
Kale I see, kalinichezesha kifinga kale. I see. Kale nikasenge sana. I see, nilikuja kukutana nako tena.
Kanema.
Nikakasomesha mbili tatu hivyo. Hapo kakawa ndo kamepita hivyo, lakini sikukaelewa vizuri bwana. Sasa ndo ngoja nikaweke kwenye mabano, kuna siku nitakacheki tena.
Sema Neema siku hizi iko wapi?
I see, wewe Peter mwangu. Yaani watu wanakimbia kutoka kijijini wanaenda mjini. Sasa wewe unakimbia mjini kurudi kijijini. Kwa nini sasa?
Sema hawajui tu. Yaani gharama ziligoko mjini kule. Mjini mpaka kupambana.
Poa, unasubiri nini? Wateja huko wanasubiri maji.
Sema mwanangu, nimemkuta Shatimani alikuwa anachota maji hapa. Sasa ndio tunasubiri kuchote.
Hakikisha wateja wanawahi.
Sawa.
Naona bwana mko na Deus. Deus bwana naye hata hataki kuoa, sijui ni kwa nini.
Tuko naye bana, tunapiga dili za maji hizi. Sema Deus bana ataoa. Ataoa. Mimi mwenyewe bado sijaoa.
We, acha basi Pito, unataka kuniambia na wewe bado hujaoa?
Bado sijaoa mwanangu.
Acha basi mwamba wangu nitania. We, acha basi matani.
Kweli?
Oh, umeshindaje?
Nimeshinda nini mwanangu? Yaani wewe toka asubuhi mwanangu, yani toka nilipokuambia ukalete bufa yangu ndo unarudi sasa hivi mwanangu. Eh? Toka saa 1 mwanangu, toka saa 1 mpaka sasa hivi umenikalisha hapa. Nimekwambia ukalete bufa yangu, sasa hivi unarudi na kiredio mwanangu. Hivi mwanangu unajitambua kweli mwanangu wewe?
Sema ni msee wangu. Nimeenda kwa yule mama nikakuta hayupo. Wanasema sio ameenda msibani. Kwa hiyo nimekutana shamba moja nikapita na hiki. Kwa hiyo tunatumia hapo nyumbani kusikilizia. Ndio nafanya elekezi za kuirudisha ile.
Kwa mai, mimi naona hata kama ulikomezea hapa sio mbaya.
Hamna, acha nikupeleke hadi nyumbani.
Usijali. Nimekaribia tu, ni hapa karibu hapa. Sio hata mbali.
Kama ni karibu sitende tu nikapaone.
Sio mbaya, lakini kwa siku ya leo sijajiandaa mai. Nipendeza hata kama ingekuwa siku nyingine.
Basi nikufikishe tu hata mlangoni. Tuingie ndani.
Hapana, usijali. Niamini basi. Siku nyingine nikijiandaa basi tutaenda pamoja hadi nyumbani.
Kwani ni vibaya mimi nikipajua tu hata nje?
Hapana. Sio vibaya. Ni vizuri pia. Ndio maana nikakwambia siku nyingine nikijiandaa tutaenda. Usijali mai, sawa? Si unajua mambo ya mageto geto, sijajipanga ni aje, alafu na wewe pia ulikuwa hujanitaarifu kwamba unakuja leo, kwamba tunaenda hadi nyumbani. Kwa hiyo usijali. Usiwe na hofu.
Sawa, lakini ni mbaya.
Usijali eti. Nakupenda.
Nakupenda pia.
Haya.
Haya, bye.
Bye.
Halo? Uko wapi? Nimekutumia location, njoo unifuate. Sawa.
Kwa sasa hivi ndio umerudi. Yaani toka asubuhi. Sasa hivi ndio unarudisha miguu yako hapa. Wewe ulidhani ninakula wapi? Au muda ndani ulikuwa umeacha shilingi ngapi ya kula? Cha ajabu naongea, umenitizama tu kama sanamu. Yaani maana yake siku yani mimi wewe na hizo nguo. Yaani nakwambia umebadilika kuanzia juu mpaka chini. Rafiki yetu. Yaani toka asubuhi sasa hivi unarudi saa ngapi? Ulitegemea mimi nile wapi? Au muonani ulikuwa umeacha shilingi ngapi ya kula? Kwa hiyo mimi leo nashinda njaa. Yaani umeondoka, sijui umeenda wapi na umeondoka hujaniaga. Ndio maisha gani hayo tunaishi siku hizi? Naongea na wewe Shadu. Alafu cha ajabu umekuja umebadilika kabisa baba wa watu. Yaani sasa hivi unanukia upya na kuona hadi maji ya dasa ni leo. Umetoka wapi? Umetoka wapi? Cheki ulivyokuwa na dharau we baba wewe. Yaani mimi naongea, natumia nguvu, alafu wewe unakukunywa maji mbele yangu. Hivi mbona siku hizi umekuwa na kisilani sana? Eh? Ni macho yangu au naota mimi nipo ndotoni? Mimi naongea yani unakunywa maji. Alafu cha ajabu umekuja umebadilika kuanzia chini mpaka kichwani nakwambia umevaa kepo alafu yani unaongea na mimi hata ushtuki. Eh? Ndio tulikofikia. Hauna mdomo wa kunijibu, si ndio? Yaani mimi leo mimi naongea umenikalia kimya. Imeanza lini hiyo tabia? Hiyo tabia imeanza lini? Yaani mimi naongea haunijibu. Yaani unaondoka ndani bila kuniachia chochote chakula. Ulitegemea mimi nile wapi? Hivi umekuwa nani wewe? Nakwambia hivi. Mungu. Umepatwa na nini wewe? Yaani naongea, yaani unanirudisha nyuma mimi. Tena ungejua mimi nakuvumilia humu ndani wewe. Unajua nakuvumilia sana. Ninaweza kwenda kuolewa na mwanaume mwenye pesa zake. Lakini nakuvumilia sana tu. Lione. Alafu umeshaanza umalaya wewe, unaona umeshaanza umalaya. Umepata maji mama yako huko anakununulia na nguo anakuvalisha anakununulia na maji ya darasa na unakuja nayo hapa. Nakuvumilia sana. Ninaweza kukuacha tena, nina huo mpango. Lione limalaya. Tena nikimjua anayekupa kiburi wewe. Utakuja kunitambua malaya Mungu anayekupa kiburi. Siku yani usiombe mimi nikawakamata. Yaani usije kuomba. Siku mkaingia kwenye 18 zangu nikawabamba, mtanitambua na nitawajua. Pumbavu. Yaani mimi hata kuleta kiburi mimi namuongelesha hapa nakuja amevaa nguo mpya, sijui 30,000 sijui laki hizo. Mimi nimelala njaa ndani. Mimi naongea naye mimi hapa naelekea, yaani mimi. Hajui kama mimi nimemvumilia humu ndani, mimi nimemvumilia. Kwanza mtu mmoja ananilisha dagaa kila siku. Namwambia anakuja amevaa nguo hapa karibia laki nzima. Na kuna maji ya darasa yani inauma sana. Yaani wewe.
Sister.
Ne.
Kai, umekaa huko. Sasa mimi najikataa.
Ah, unataka kwenda?
Naingia mtaani mara moja, kuna mshikaji wangu naenda kumcheki.
Tulia basi. Kuna vitu nataka nikuachie.
Sister, maongezi tena muda umeisha hivi?
Kidogo.
Sio muda mrefu. Basi.
Ya ndio kitu.
Yaani maongezi hata vitu hujaandaa. Leo una masiale? Niambie, mbona cheka?
Sasa unajua nini kaka?
Sijui.
Kuna jambo nilikuwa nataka nikwambie. Nimekaa nalo moyoni muda mrefu. Sasa muda wa kukuambia umefika.
Safi. Jambo gani?
Cha kwanza, si nimekwambia mimi narudi Kenya hivi karibuni.
Yeah.
Sasa nimeahirisha.
Tena.
Yaani
Ah, ni jambo zuri hapo ni kwako bwana.
Nyumbani kwenu sasa siwezi kukupangia kwamba bana ondoka au kaa. Kwa hiyo ni wewe maamuzi yako.
Sawa.
Unajua unanichanganya. Vipi kwani?
Hadi kuahirisha mimi kutokwenda Kenya kwa sababu nataka nikutambulishe shemeji.
Tena. Jambo zuri. Sasa ni wa huko Kenya au wa huko
Yupo huku.
Tanzania? Unataka kuniambia kwamba kwa muda mfupi tu uliofika hapo umepata mchumba? Mimi nikajua labda ametoka Kenya, anatoka Kenya, anakuja Tanzania kunifahamu au kufahamu wa ndugu zako.
Hamna, Kenya sikuwahi kuwa na mpenzi. Kwa tu ndo Kenya nilikuwa sababu ya biashara zangu.
Aje.
Kwa hivyo sikuwahi kuwaga na mpenzi. Kwa sababu ya biashara zangu.
Jambo zuri sana mdogo wangu. Unajua nini? Mimi nikwambie kwamba siwezi kukuzuia kwa chochote na siwezi kukupangia kwa sababu wewe tayari ni mtu mzima. Ushajua maisha yanavyoenda, maisha yanavyotafutwa kwa sababu hakuna, yani sina sababu yoyote ya kukwambia kwamba usifanye hivi au fanye hivi, hapana. Ila tu kwamba kuna sehemu ambapo ukiona umekwama, mimi kama kaka yako unapaswa kunishirikisha, nitakusaidia. Ila kuhusu hilo mimi mdogo wangu nikwambia kwamba ni jambo zuri. Na mimi nimekubali. Kwanza umenipa heshima. Umeona sio yani uamue tu mkubaliane nyie wenyewe huko, mimi nishtukie tu unakuja na mgeni, umeona uniandae. Mimi niseme kwamba ni heshima tosha umenipa. Heshima nzuri sana. Hongera sana. Vipi lakini yeye kalizia au ni plani zako tu kichwani unazifikiria? Kwa sababu ni bahati sana kwa uhalisia wa maisha ya sasa, vijana wengi wamekuwa wauni sana. Ni kuwachezea tu mabinti za watu. Anapita nani?
Hamna. Yaani ninavyoona kwamba tunapendana, kwa hivyo hata nikimwambia haina shida, lakini nishamdokezea.
Oh, anakupenda. Jambo zuri mdogo wangu, jambo zuri. Mwambie tu namkaribisha aje.
Ah, sawa. Langu lilikuwa ni hilo tu. Hadi uone hadi nimekuja kukuambia inakuwa ninamuona na msimamo na mimi. Kwa hivyo kuhusu hilo haina shida.
Oh. Mi kama nilivyokuambia hapo awali kuhusu hilo, yani ondoa shaka kabisa. Mwambie tu namkaribisha muda wowote aje tufahamiane. Jambo zuri.
Sawa, vipi wewe? Wifi mbona simuoni siku
Mi kuhusu hilo mi nafikiri kwa siku nyingine tutazungumza kwa sababu leo nina haraka sana. Si nimekwambia nataka ni
Vipi na kabegi?
kuna makabrasha yangu ya kazini kwa hata usijali.
Sawa.
Kwa hiyo mimi nafikiri nimekuelewa. Kwa hiyo baki ngoja mimi nikuache mara moja. Ila leo nafikiri nitawahi sana kurudi kwa sababu hata hivyo sikuwa na ratiba ya kutoka, nimepigiwa simu tu ghafla, kuna mteja ananihitaji sana. Kwa hiyo inabidi nikimbie. Baadaye mimi nafikiri nikirudi tutaongea zaidi.
Kaka, unapika nini? Unapika nini usiku?
Napika mimi tena?
Sina nakuuliza kakangu na mimi sikula nini leo na vibe, leo na vibe kwamba nataka kupika chakula kitamu.
Hapo sasa nataka uniombe hela. Nimekumbuka. Naweza nikachelewa kweli. Naweza nikachelewa. Tunakula nini?
Pilau na kuku.
Pilau na kuku. Shaingia kwenye hesabu za 50,000. Chukua hii. Chukua hii. Chukua hii. Shilingi ngapi?
30,000.
Chukua hii. Sema hii natoa kwa sababu tu mdogo wangu unajitunza.
40,000.
Yaani ingekuwa hivi tabia una tabia mbovu mbovu, siwezi kupoteza gharama zangu kama hivi. Shilingi ngapi?
50,000.
50. Itatosha? Wow. Basi sawa, kwa hiyo nikichelewa nikute basi ushaandaa chakula, si unajua?
Haya. Sawa.
Basi baadaye.
Bye.
Haya.
Nina ujumbe mzuri.